Watu tuko na Diva, anajiita Diva Mweusi. Diva, kwa nini Diva Mweusi bora kikuangalia mwenyewe sio mweusi?
Mimi ni mweusi ukilinganisha na kina diva wengine ambao wanafahamika. Ya, kwa sababu kuna diva kadhaa ambao wametangulia wanajiita kina diva, lakini ukilinganisha wao na mimi rangi zao ni tofauti. Kwa hiyo mimi acha niwe diva mweusi, wao watabaki na kina diva wengine.
Kati ya wale madiva, diva ipi ambayo unamkubali?
Katika wale madiva namkubali sana Lulu Diva.
Kwa nini Lulu Diva?
Basi tu automatically namkubali sana yule dada.
Unaweza kuishi lifestyle ambayo anaishi?
Kila mtu na lifestyle yake, lakini kwa kiasi fulani naweza nikafikia alipo.
Ndio.
Yaani kuna baadhi ya vitu anavyovifanya navipenda, kuna mengine nitamwachia mwenyewe, mimi nitabaki na vya kwangu.
Sawa, tupo kwenye comedy. Tulianzaje kuingia kwenye comedy?
Swala la kuingia kwenye comedy, cha kwanza kwanza napenda ninachokifanya. Napenda kuigiza, haijalishi nitapewa nini, iwe serious au comedy, kote nafanya. Kwa hiyo mpaka naingia kwenye comedy, nimeshajikubali kwamba naweza, ndio maana nipo kwenye comedy. Yeah.
Zamani watu walikuwa wakiamini kwamba wanaume ndio wanaweza kuigiza, especially masuala mazima ya comedy. Wanawake walikuwa ni wachache. Japo siku hizi soko la comedy kwa wanawake limekuwa kubwa. Kwako wewe labda kuna mtu ambaye alikuvutia ukasema yes, kwa sababu ya huyu naingia kwenye comedy.
Kwanza yani kabla ya yote, naikubali sana comedy kutokana na mtu ninayefanya naye kazi.
Yes.
Kabla sijaanza kufanya naye kazi nilianza kumuona tangu yani mi bado mdogo namuona, nikawa nacheka. Ila kiasi ambacho nimekuwa mtu mzima, naona anachokifanya kinanivutia na kinaniingia. Yaani mpaka nafikia hatua kufanya naye kazi naona ya kweli, yani nimefikia lengo na bado naendelea kufikia lengo kupitia yeye.
Ilikuwa ni rahisi sana kukutana na Nanga ama ilikupa ugumu gani kukutana na mtu ambaye tayari soko la comedy linamfahamu na anafahamika na anapendwa na watu, na wewe ndio kwanza unaanza?
Ugumu upo kwa sababu kama msanii mdogo, kuna kipindi nilikuwa nawaza hivi kweli mimi nitaweza kukaribiana na yule kaka kweli? Yaani ile ikatokea tu automatically nikajikuta tayari nipo naye karibu kwa sababu nimeanza kufanya nyuma ni, lakini kuna watu nilikuwa nafanya nao akatokea wakanikutanisha naye, na bahati nzuri nilivyokutanishwa naye akapenda ninachokifanya, japo clip yangu ya kwanza ambayo nashuti naye mpaka ninashuti nayo sasa hivi, yani ambayo nashuti nayo leo kuna tofauti mkubwa. Ni mtu ambaye nashukuru hajanikatia tamaa kwamba hapa unakosea, acha hiki sipendi, usifanye, fanya hivi na hivi, na mimi naelekea na nakubali kuelekezwa, ndio maana mpaka leo bado nafanya naye.
Yes. Okay. Sawa. Kwa hiyo pia wakati wa on set pale kunakuwa kuna ugumu kiasi gani? Maana madirekta wanalalamikaga sana kwamba ni wasanii mpaka ukamweka mtu sawa na mtu ambaye ndio kwanza labda kwenye comedy ameanza kukomaa, inakuwa ni kazi sana.
Ugumu upo kwa sababu muda mwingine unakutana na director mkali, yani anakufokea kiasi ambacho unapoteza confidence. Ila tunafanya hivyo hivyo, unajipa moyo kwamba nilikosea, ndio maana nimekosolewa, kwa hiyo acha nifanye anachokitaka yeye, ndio maana naendelea kufanya.
Clip gani ambayo Diva ulifanya na ikakupeleka mjini watu wakakufahamu kama Diva Mweusi?
Nimefanya clip nyingi mwanzo na watu tofauti tofauti, ila nikiwa na Nanga clip ilinipeleka mjini ilikuwa ni clip moja hivi inahusu, ile ni nyimbo ya Rich Mavoko.
Yes. Hii ukiwa na Nanga. Yes.
Tulifanya sehemu kama gengeni hivi, Nanga akatokea, alikuta naongwa. Akanipola hela, akanipola ndizi, vitu nilivyoongwa, afu akaniambia, akawa anamwambia mtu ambaye kanionga usionge.
Ndio.
Ile imenipeleka sana. Sana yani kiasi ambacho nikifika popote, wewe si ndio ulikuwa umenyang'anywa ndizi na Nanga wewe.
Ile.
Ile ndio imefanya kidogo nimeenda.
Binafsi unaweza kumuonga mpenzi wako?
Mpenzi sawa. Na simuongi, nampa.
Unamuonga? Lakini ile wanaita ni kuhonga. Kumpa na kuhonga tofauti yake nini?
Kuonga kama vile unatoa rushwa ili upate kitu, ila kama kupeana anatoa.
Unatoa.
Yeah.
Kuna clip nilifuatilia, actually ulikuwepo wewe Nanga na watu wengine, ulienda kutambulishwa kwa mashemeji. Alafu Nanga akakataa kukupokea akasema, bwana mimi sitaki kumnafikia huyu. Huyu ni kama mwanamke wako wa 150. Iko upande wako vipi? Hiyo clip nilipenda sana.
Nzuri inakata.
Ikikutokea wewe kwenye maisha ya kawaida, ikikutokea wewe umeenda na mpenzi wako anakutambulisha kwa marafiki, then rafiki anazungumza vile kile ambacho ulikifanya kwenye ile clip kwamba kumkataa, kwenye maisha ya kawaida unaweza kufanya hivyo?
Ishai kunitokea.
Ndio.
Ishai kunitokea. Nilikuwa nimetambulishwa kwa mashemeji. Shemeji akusema wewe demu wa 150. Ila tu yani kuna shemeji mmoja aliongea shiti kwamba yani wewe, alikuwa anamwambia rafiki yake, yani wewe mwembamba umeenda kumbeba mtu mbonge hivi. Yani sio mshangazi. Ile imenikata. Kwa hiyo katika maisha ya kawaida Ipo, na naweza nikamkataa mtu kupitia marafiki zake. Yaani kama marafiki zako wameshindwa kuniheshimu mimi na wewe umeshindwa kuwa control marafiki zako wakaniheshimu mimi, basi hatuwezi kuheshimiana.
Ndio. Vitu ambavyo unaviigiza kule kwenye comedy, kwenye maisha ya kawaida unaweza ukavifanya.
Kwenye comedy, yani kwa kifupi tunaigiza maisha yetu halisi.
Ndio.
Sometimes tunapata content kupitia kitu hiko ulichokifanya, hebu tufanye tushoot hiko, kwamba ni maisha yetu asilimia kubwa hiyo.
Yes. Wasichana wengi kwenye soko la sanaa, si muziki, si filamu, si comedy, baadhi wamekuwa wakizungumza ama stori zipo kwanza, masuala ya rushwa hizi za ngono zinawasumbua wadada. Kwa upande wako Diva, ishawahi kutokea sehemu unatamani kufanya kazi na mtu akakuambia kitu kama hicho, kwamba wewe lazima tufanye kitu fulani ndio nikupe nafasi?
Ni kweli. Watoto wa kike mpaka unafikia hatua ya kufahamika. Tumepitia hatua nyingi, nashukuru. Nimekutana nayo hayo mambo, ila nashukuru mpaka kusogea kwangu kuna baadhi ya vitu nimeviruka, kuna vingine hivyo nisiviongelee sana, ila nishakutana na hizo mambo.
Ndio. Yes. Kuna wale wazazi ambao hawataki kuruhusu watoto wao wa kike waingie kwenye sanaa, haijalishi ni sanaa ya muziki, sanaa ya maigizo. Na wewe tayari upo kwenye sanaa na sanaa imeshakupa manufaa ambayo wewe mwenyewe unayafahamu au umepata jina na kujulikana. Hii kwa upande wako kama msanii unaizungumziaje?
Mimi bwana nimeanza kupenda kuigiza zamani. Kipindi hiko nikiangalia movies na watoto nilikuwa na enjoy. Kwa hiyo nikaambia baba mimi nataka kuigiza.
Ndio.
Babangu mimi maliza kwanza, niko tangu primary. Ananiambia ukifika form 1 utaigiza.
Ndio.
Nimefika form 1 naambia baba ndo niko form 1. Maliza mtihani wa form 2 utaigiza. Niko form 2 baba mtihani tayari, maliza form 4 utaigiza. Kwa hiyo babangu ninahisi ni mtu mmoja wapo ambaye alikuwa hapendi niingie kwenye sanaa. Ila nashukuru kwa hapa nilipofikia ni mtu mmoja ambaye clip yoyote mpya ikitoka lazima share link. Yaani nashukuru kwa hilo, ananisupport kwa hapa nilipofikia.
Ndio. Sawa sawa.
Naamini alikuwa anatamani nisome, alikuwa anatamani nifikie kiasi fulani ndo niingie huko. Kwa sababu hadi nakuja huku natoroka nyumbani naambia baba mimi naenda chuo. Nakuja huku na shoot naondoka nyumbani. Baba anakuja kuniambia kuna mtu kasema amekuona kwenye labda kwenye video fulani. Namwambia hamna, tulikusanywa tu sehemu nini. Nimemdanganya sana na mzazi naye kwa kuwa alishajua nilikuwa nakitamani kwa kitu muda mrefu.
Ndio.
Sawa, hajawahi kunikolomea, hajawahi kunifokea kuhusu hivi sipendi hivi, lakini anapenda ninachokifanya kwa sasa.
Sawa. Mpaka sasa hivi Diva Mweusi, comedy imekupa nini?
Cha kwanza jina. Kwa sababu mpaka mtu unafikia hatua ukipanda daladala mtu anakuiba na simu hivi tayari, yani hapo tayari limeshaenda.
Ndio, yes. Yes.
Kwanza jina, cha kwanza jina. Cha pili pia biashara zangu zimefikia sehemu nzuri ambazo fulani anauza kitu fulani. Kwa hiyo biashara zangu nashukuru nazipush kupitia hili jina nilokuwepo nalo. Na madili hivyo Mungu anasaidia.
Una biashara pia?
Na biashara nje sana.
Hongera.
Nashukuru.
Kuna wasanii wengine hawataki kufanya biashara, wanaona kama vile huku huku bana ndio kuna kuniingizia hela.
Kwa sababu kabla ya sanaa nilikuwa na biashara, kwa sasa hizi nipo kwenye sanaa na na biashara pia.
Okay. Comedian gani wa kike ambaye anakuvutia na unatamani kufanya naye kazi?
Wa kike Asma.
Kwa nini Asma na sio wengine?
Kwa sababu namuona ni mmoja kati ya wasichana ambao amejitahidi kupiga hatua na hatua zake zinaonekana tofauti na wengine. Yeah.
Ukiambiwa umzungumzie Asma kwa jinsi unavyomfahamu mbali na comedy, unaweza kumzungumziaje? Sababu wengi wamekuwa wakimzungumzia tofauti, wengi wao wanasema Asma analinga. Ni kweli?
Siwezi nikamuongelea sana kwa sababu mimi namfuatilia kupitia mitandao, sijawahi kubahatika kukutana naye face to face labda tukaongea na nini. Simjui kiundani, kwa hiyo siwezi nikatia maneno mengi kumuhusu. Ila kwa mimi ninachokiangalia kwake ni namtamani biashara, yani jinsi alivyo kwa nje, hivyo ndo ninavyoviangalia mimi. Kuhusu kujishaua na nini sijawahi kukutana naye, kwa hiyo siwezi kuexperience chochote kilichokuwa ndani yake.
Hapa Asma, hapa Naila Manga, unatakiwa wote uchague mmoja kushuti naye, au ndo utamchagua Asma?
Nitamchagua Asma.
Naila iko vizuri, lakini
Na nishashuti naye lakini nitamchagua Asma.
Naila ana kitu gani cha kitofauti? Yaani Naila na Asma tofauti ya nani?
Naila nimeshuti naye, Asma sijashuti naye, kwa hiyo hilo siwezi nikawa compare. Yeah, ni hivyo.
Okay. Sawa. Sasa Diva, kwa kumaliza, una kipi cha kuzungumza na mashabiki zako ambao wanakutazama, especially watoto wa kike ambao wanatamani kuwa kama wewe?
Mimi mashabiki zangu nahisi katika 100% watoto wa kike ni 25, 75% watoto wa kiume.
Ndio.
Lakini wote pia bado ni mashabiki zangu.
Ndio.
Wasinikatie tamaa, mimi ni msanii wao, bado mdogo naendelea kupambana.
Yes.
Wanivumilie ninapowakosea na ninapopatia pia wanipe hongera zangu ili wazidi kunitia moyo. Lakini pia wazidi kutegemea mengi na mengi kutoka kwangu. Wategemee pia content binafsi kutoka kwangu mbele, siku za mbele ya.
Ndio. Sawa sawa.
Tumemaliza na Diva Mweusi, japo yeye sio mweusi. Mimi nikimwangalia sio mweusi, lakini anajiita Diva Mweusi. Huyu ni comedian ambaye ameanza vizuri na bado anaendelea kufanya vizuri zaidi na kazi zake zinaonekana. Mimi hapa ni Sami Baby, jamani, tuwasupport ma comedian, especially comedian hawa wa kike. Sio wengi actually, wako wachache, lakini mtu kama Diva yuko peke yake, si ndio?
Yeah, kweli.
Unakubali kulinganishwa na mtu?
Hapana, kwa hapa nilipofikia.
Diva ni mmoja.
Tukifika mbele mtanilinganisha, ila kwa hapa ni mimi tu.
Sawa, tumemaliza hivyo. Behind the camera ni Alia Lane.